Baadhi ya wakazi wanaoishi viungani mwa mji wa Kitale wanasema japo wanaunga mkono hatua ya serikali ya kutotoka nje wakati wa usiku, wengi wanasema huenda wakashindwa kutimiza majukumu ya familia zao kwani hutegemea kazi za kibarua. Huyu hapa Collins Shitiabai kutoka mji wa Kitale.
Kipsongo ni mtaa mkubwa wa mabanda katika kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa wakazi wa hapa hurauka saa 11 asubuhi ili kuchumia riziki katika mji wa Kitale na kurejea nyumbani baada ya saa 1 jioni. Wanasema hatua ya serikali ya amri ya kutotoka nje ni bora, japo imewaathiri pakubwa katika shughuli zao za kila siku.
Hapa Kipsongo hawana hata ile space ya kufanya kazi. Sasa hivi wanashukishia watu pale juu.
Isipokuwa tukiendelea kuzidi kusema tunafungia dakika kidogo, tunafungua dakika kidogo, ni kama tunafungua ugonjwa, masaa ingine tunaifungia.
Sasa wanatoa wito kwa serikali kuwashinikiza waajiri wao kuwaruhusu kutoka kazini mapema ili kuepuka kukabiliana na polisi kwa kosa la kupatikana nje baada ya saa 1 jioni au serikali iongeze muda.
Mahali wanaenda kazi huenda ni mbali kidogo, masaa ya kuwaachilia, vikwazo vimewekwa kwa barabara, wanatembea kwa miguu kufika masaa yenyewe, inapatikana hiyo masaa yenye wanafika si sawa na vile serikali imeweka makataa ya saa 1.
Baadhi yao wanasema pia walitegemea sana biashara majira ya jioni, huku biashara zao zikisambaratishwa na amri hiyo ya kutotoka nje.
Maana kwa siku nilikuwa napika kama pandri moja na nusu, lakini saa hii napika tu mifuko tatu, na tuko tu tunafanya, lakini tuko na wasiwasi kubwa sana.
Fauka ya hayo, wakazi wametoa wito kwa idara ya polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wa kutekeleza amri hiyo.
Waweke pale vipimo, watu napita ndani tuone kwamba tuko na ugonjwa ama hapana, sababu hatujui hata maofisa wenye wanatembea wako wengi pia wanakuwa pamoja, sijui nao wako na dawa gani walipewa, ndio naona wako pamoja na karibu watu 10 kwa gari na wanafukuza watu 5 kwa nje.
Wanaitaka serikali kuwatengea watu wasiojiweza kiuchumi fedha kidogo za kununua chakula, haswa muda huu ambapo wanalazimika kukaa nyumbani kutokana na janga la corona.
Kwa sababu mtu hawezi kaa kwa nyumba na hajiwezi. Watutumie ka kitu kama wanataka tukae kwa nyumba.
Huku serikali ikiendelea kutekeleza amri ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi, wakazi wa eneo hili wanasema mapato yao yamepungua kwa asilimia kubwa. Hivyo basi wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hawaathiriki na amri hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.